Nitakuwa tu nimekosa sana spika nisipofurahia hata mimi ile maneno ambayo iliendelea juzi. Unajua kuna watu walikuwa wamezunguka Kenya na maneno mingi. Tunawaambia tafadhalini, tulizeni. Hii Kenya ni kubwa. Wanaongea oh sijui nini. Tuliwaambia mtafute sera ya kuambia mwananchi. Mnazunguka na fitina ya one term na Kasongo. Sasa mmepatana na kiboko. Mimi nataka niwaambie mambo bado. Ile kiboko inawangojea hapa, mtarudi kulia kwa manyumba na mabibi yenu peke yake. Wakenya wataki hiyo mchezo yenu. Wakenya wataki siasa ya fitina na chuki. Unaona mwingine amekuwa akitupigia kifua anasema oh, hey, mlima mlima iko kwa mfuko yangu. Juzi kura imepatikana kwa constituency moja peke yake. Amezunguka huko, ameingia mpaka kwa boma ya kila mtu anakamua ng'ombe akiomba kura. Lakini bado hakuna kitu alipata. Aliona vumbi. Sasa kama unatoa jasho kwa constituency moja wewe mzee, na siku ile itakuwa constituency zote, hiyo tumbo yako itaisha na hakuna kura utaona. Wananchi hawataki hii siasa ya fitina na chuki. Wakenya wanataka kushikana na tunataka mtu yoyote. Wewe ukiona hii watu ya opposition speaker, hata mimi nimeshangaa. For the first time we have the most useless opposition in the history of the Republic of Kenya. Hata wewe umewahi kuwa opposition. But when you're in opposition, you used to sell a credible message. You used to behave like an alternative government. Unakosoa serikali lakini kwa njia ya akili. Hao wa sasa kama vile wananchi wao wanaambia rais siku hizi hata akili kweli hawana vile inasemekana.